Kwenye katiba yetu ni kuheshimu haki za kibinadamu. Hauwezi kututawala na bado unatuua bwana, haiwezekani, haiwezekani. Ukiuliza wazazi wa Brayo, waulize saa hii wanataka hii barabara ya Rironi mpaka Mau Summit iishe ama Brayo arudi hai, watachagua gani? Watachagua Brayo ama barabara? So hauwezi kutuambia mambo ya barabara na saa ile unatuua. Tunataka tuwe hai sisi kama vijana, tuwafikie malengo yetu, pia sisi tusaidie familia zetu kutoka katika umaskini, si ndio? Wangapi wanakubaliana na hiyo? Tunataka Wakenya waishi katika nchi ambayo haina ufisadi. Mimi nilikuwa nafikiria, unajua Bishop, they tell us that there is a fuel pricing formula. Ni uongo mtupu, kumbe it has always been voodoo math. Mtu anaamka tu leo anasema bei ya mafuta itakuwa shilingi, anaongeza shilingi 40 juu yake. Saa ile mnapiga kelele, anasema warudishie 10 bob. Mkilia kidogo anasema mrudishie 20 bob, na amechukua 40. Inawezekanaje bwana? So wamekuwa wakitudanganya ati kuna formula ya kisayansi ya kuweka bei ya mafuta, kumbe ni Kasongo anakaa na watu yake anaamua yeye ile pesa anataka kukula. Na ndio maana tunataka tumfurushe, si ndio? Wangapi wanasema aende nyumbani huyu jamaa bwana? Hapa Nakuru tumesikia kilio ya walimu wa Nakuru. Walimu wa Nakuru wakienda hospitali saa hii waliletewa kitu hapo SHA ati ya walimu. Haifanyi, wamewekewa limits. Wamewekewa limits, wakienda pale wanaambiwa lazima uongeze pesa juu ya ile SHA, na ilikuwa ikilipwa na NHIF. Kwa hivyo sisi tunataka tuseme tutakomboa hii nchi, na kukomboa hii nchi itahitaji kwamba tuwe wajasiri. Hatutishwi na mtu yoyote na hatuna ugomvi na mtu yoyote. Sisi tunataka kukomboa nchi yetu, Bishop. Hiyo tu. Sawa. Kwa hivyo mimi nataka nimalizie hapo, niseme tutazidi hata tukitupwa kwa shimo la simba bwana. Kama kina Abednego walitoka, hata sisi tutatoka.